Yap. E bwana, mimi naitwa Dr. John kutoka kundi la Wagosi wa Kaya, wengine wanapenda kuniita Tanga Kunani, ndo mazoea ya watu wa Tanga. Naongelea kutoka Tanga mjini. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia siku ya Jumapili, ambapo Jumapili ni tarehe 1. Jumamosi nilipata idea kwa ajili ya kwenda kurekodi Masai Remix, ambapo nilikaa nikafikiria, nikaona kweli mtu akifa huwezi kuimba naye? Hapana, unaweza kuimba naye kama kawaida. Kwa kitu ambacho kilichofanyika, ilibidi siku ya Jumapili tarehe 1 asubuhi ya saa 4 nikamfuata Dan Kalfa chini ya Dan Kalfa ana studio ambayo inaitwa Akili Music, na huyo ndo producer ambaye tumerekodi naye nyimbo kama Upepo Sio, Jipu na nyingine nyingine nyingine. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nikaenda nikampa idea yangu, akasema bwana, hii idea ni nzuri sana, tuifanyie kazi. Kwa hiyo Masai Remix tukairekodi siku ya tarehe 1, ambapo mpaka kwenye saa 8 hivi ile nyimbo ikawa iko tayari imemalizika. Baada ya hapo nikatoka pale, nikaenda zangu, nikarudi zangu mjini. Kufika mjini, jambo la kwanza kabisa nikamtumia Alwatan. Alwatan nikamtumia kama hiyo track isikilize Alwatan fasta fasta, yanamzungumzia JR huyo. Akasema bwana, hii track ni nzuri, inabidi uje siku ya Ijumaa ili tuweze kukuhoji katika heshima ya Bongo. Nikamwambia sawa mjomba, hapo haina noma, mimi nitakuja, ngoja nijiweke sawa ili nipande. Lakini siku ile ile ya tarehe 1 samahani nakoa kidogo. Siku ile ile ya tarehe 1, bahati nzuri mke wangu naye alikuwa katika mishughuliko yake, akaja pale ofisini akanishauri, akaniambia bwana, lakini pamoja na hayo yote nimesikiliza hii nyimbo, kuna earphone, ni nyimbo moja nzuri sana, lakini kabla hujafanya chochote, hebu jaribu kupiga simu Arusha kwa ndugu zake uone kitu gani kinachoendelea, la sivyo utakuja kuletewa matatizo. Nikamwambia hapana, mimi nimefanya kitu kizuri sana. Mr. Ebo alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, familia yao mimi inanifahamu, mzee Motika ananijua, ndugu na jamaa pale wananijua, wananifahamu vizuri sana. Sidhani kama kitu itakuwa ni kitu kibaya sana ambacho nimekifanya. Kwanza, kitu ambacho nimekifanya hapa ni kwa ajili ya kunyanyua jina lake. Pili, ni kwa ajili ya kukumbushia nyimbo zake ili ziendelee tena kusikika. Alafu vile vile mtu akizikwa inabidi azikwe mwili tu, lakini jina liendelee kubaki, watu waendelee kulinyanyua. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni kwa ajili ya kunyanyua hisia kwa mashabiki wake. Kitu ambacho nikifanya hapa ni kwa ajili ya kumjengea heshima zaidi. Kuna kizazi cha watoto ambao wamekuwa sasa hivi hawajui historia ya Mr. Ebo au Mr. Ebo alifanya nini na nini. Kwa hiyo haya aliyozungumza kwenye nyimbo yanasaidia na kusapoti kwamba Mr. Ebo kumbe alifanya harakati hizi, alifanya harakati hizi. Ndio maana kuna mstari hapo mimi niliimba nikasema kwamba nyota yako haijazimika. Umetutoka lakini nyota yako haijazimika kwa sababu kazi zako kwenye mitandao bado zinasikika. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokifanya kata kubishana bishana sana, akasema hapana, lazima upige ili ujue nao wako katika position gani. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokifanya kwanza kabla ya kuwapigia, kitu ambacho nilichokifanya mimi ilibidi pia nimtumie na Jeff, kwa sababu Jeff alikuwa ni mtu wa karibu sana na Ebo, ndio mtu ambaye alikuwa anamfanyia video nyingi sana. Jafari ni mtu ambaye ndio tunayemwamini huku Tanga kwa kufanya fanya video na nini vitu kama hivyo, lakini yeye alimfanyia video nyingi sana Mr. Ebo. Kwa hiyo nikamtumia ile track na yeye akapata idea akasema ngoja ni download, na mimi mwenyewe pia na material ya Mr. Ebo hapa, clip zake nyingi sana nazo, ili tuandae video na njoo nikupige picha ili tutengeneze cover. First mzee nikaruka nikaenda nikatengeneza cover, nikama mzee tulia sasa tuanze promotion. Okay, nikamtumia na Mokweli. Mokweli akimwona Mr. Ebo anamuita baba mdogo, kwa sababu Mokweli Mr. Ebo ana kakake ambaye huyo kakake ndo amemzaa mtoto ambaye ndo huyo Mokweli. Mokweli naye pia ni mwanamuziki, na yeye vile vile pia alikuwepo katika lebo ya Motika Record, na yeye pia alikuwepo chini ya producer marehemu Mr. Ebo. Kwa hiyo nilivyomtumia ile nyimbo, nilimtumia kama kwenye saa 9 hivi. Kwa hiyo 9, 10, 11, 12, saa 1 mpaka saa 2 nikasipati majibu. Kwa hiyo kitu ambacho kilichofanyika nikasema vipi mbona jamaa anachelewa kunijibu? Ikabidi mimi nimtumie message kwenye WhatsApp. Bwana mjomba, vipi mbona nipi mrejesho? Akaniambia mimi niko mbali, lakini nikifika nyumbani nitakupa mrejesho kwa sababu hapa siwezi nikaisikiliza, kuna kelele. Kaba basi okay poa. Usiku wote ule ukapita, asubuhi kulivyokucha akanitumia message ambayo iko short tu, imeandikwa iko sawa.
Sasa mbona message haina hata kidogo, iko sawa hata lakini ni vitu mwendelezo fulani, nikaanza kupata kidogo mashaka. Lakini wakati namchungulia kwenye mtandao yani WhatsApp, alikuwa na chat anaandika kama anafuta, anaandika kama anafuta kwa muda mrefu sana. Akaona kama anachelewa, kwa ikabidi anipigie. Alivyonipigia akaniambia, bwana, mimi nyimbo nimesikiliza, haina matatizo yote, iko vizuri, lakini kuna mtu ambaye yeye anasimamia hizi kazi za Mr. Ebbo ambaye ni kaka yake Mr. Ebbo ambaye anaitwa Emmanuel. Kwa hiyo mimi nitakutumia namba zake, umpigie, uongee naye ili muelewane. Kiukweli Emmanuel ni babangu mkubwa, lakini masuala ya entertainment yeye hayafahamu vizuri sana, hayajui vizuri sana. Kwa hiyo mimi ingekuwa kama ni mimi ni Mo kweli, kwa sababu mimi game nalijua ndani nje, ningekuruhusu ingawa bwana mwanangu endelea, lakini inabidi huyo mpigie umueleweshe, kwa sababu la sivyo unaweza ukakurupuka tu juu kwa juu ukaachia hii track ya Masai Remix ikakuletea matatizo, akakudai kitu ambacho hata wewe ukiingizi, akadai hela nyingi ambayo hata wewe mwenyewe pia hiyo hela huingizi, mwisho wa siku ataona kama unapiga hela. Kwa hiyo nakurushia namba afu mpigie. Ngamba nirushie, akanirushia, nikampigia. Kumpigia, bwana vipi, safi bwana ya Ima, okay, hapo naongea Dr. John kutoka Wagosi wa Kaya. Ah, okay, mambo vipi za masiku? Safi bwana, habari ya Arusha nzuri. Bwana mimi nimefanya kitu kimoja, nimerekodi nyimbo ya Mr. Ebbo Masai Remix, nimeifanya kwa ajili ya kumwenzi jamaa. Kwa hiyo nataka niachie track hii. Namba yako si ndio kwenye WhatsApp? Akasema hii namba iko kwenye WhatsApp. Nikamwambia basi ngoja nikurushie hii track. Ah, usinirushie bwana. Usinirushie. Kwa nini? Ukinirushia ndo mwanzo wa kuvuja hii track, alafu mwisho wa siku inakuwa sasa matatizo yani. Ah, kwa nini brother? Kwa sababu kwanza wewe unaachia nyimbo, watoto watafaidika nini? Nikamwambia mimi siwezi kusema watoto watafaidika nini, kwa sababu kwanza hii track mimi nimeachia tu kwa ajili ya kumwenzi ya mshikaji. Kwa hiyo sio kwamba nimeachia kibiashara, kwamba nimeachia kwamba ili na mimi nianze kufanya biashara nifanye nini, hapana. Mimi nimeachia hii track, na kwa kifupi tu nikueleze, pia nimeshaanza kufanya maandalizi ya video ili niweze kuiachia hii track. Ni kumwekea kumbukumbu tu jamaa, kwa sababu ukumbuke enzi zake anazofanya mziki na mpaka sasa hivi tayari kumeshapita teknolojia nyingi sana, hata za kistudio pia, kuanzia quality na kuna kamera pia, kuanzia quality kwa hata video zake sasa hivi hauwezi ukazilinganisha na quality ya sasa hivi zinazopigwa kwenye TV. Kwa hiyo mimi ninachojaribu ni kufanya mambo mazuri zaidi ili jamaa hii aendelee kuwepo. Tusimzike mtu mwili, lakini pia jina liwepo, liendelee kuwa hai. Ah, hapana. Wewe unasema unaamsha hisia. Je, hisia zikiamka watoto watafaidika nini? Nikamwambia sawa, kama hisia zikiamka na mambo yakawa mazuri, nikapata show moja mbili tatu, mimi sitagusa hata shilingi, pesa yote itakwenda kwa watoto ili nao wafaidike, kwa sababu hata Mungu naye pia hapo na mimi atakuwa anazidisha baraka. Akasema bwana, haya mambo hatuwezi tukayaongea tu hivi juu juu kwenye simu, haya mambo yatakiwa tukutane, tukae tuongee. Mzee baba Alwatan na Dula mjukuu wa Mbua, nikaona hapa mwanangu nishagonga ukuta. Hata lile lengo langu kwa nimelipanga la kumwenzi jamaa tayari nimeshagonga ukuta. Kaona basi sawa, isiwe tabu, ngoja niachane na issue. Kaona basi sawa, basi ngoja nikurushie kwanza usikilize kwanza track alafu tutaongea. Ah, usirushie. Ndio mwanzo wa kuvuja au si kufanyaje vitu kama hivyo ni. Nikaona hapa hii tena shughuli. Nikamwambia basi sawa bwana, nimekuelewa bwana. Bwana, maana bwana mambo bwana, si na nini na nini. Ikabidi basi nikakata simu, tukaishia hivyo. Ikabidi sasa nipige simu kwa Mr. kwa Mo kweli ili kumuelezea mrejesho ambao nimeongea na babake mkubwa ambaye ni kaka yake Mr. Ebbo anaitwa Ima. Bwana, nimeongea na jamaa, ameniambia masuala ya kuhusu kwamba familia itafaidika nini. Nimejaribu kumuelewesha kwamba hii kitu ni kumuenzi tu, lakini naona jamaa amekuwa kama kuna mgomo fulani ambao hataki ya mambo yaende kiholela holela hivi na hivi na hivi. Anataka tukutane, tukae, tuongee, tupange vitu kama hivi. Akasema bwana, unaweza ukafosi, lakini mwisho wa siku akaja akakudai kitu ambacho ni kikubwa hata wewe hujaingiza. Akaona kama wewe unaingiza pesa nyingi sana katika mziki, kumbe hamna chochote unachokipata, kwa sababu kidogo ya mambo ya entertainment jamaa kidogo anatakiwa aeleweshwe kidogo. Ingekuwa ni mimi ningesema sawa, lakini sasa ndio hivyo bwana. Kwa hiyo kama amegoma basi achana na hiyo issue, angalia mambo mengine. Da.
Basi ndo hivyo, mjukuu wa Mbua Dula pamoja na Alwatan JR na East Africa Radio na Planet Bongo, kipindi kizima na heshima ya Bongo, ni kwamba issue ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nikabwaga manyanga na harakati zikaishia hapo, na nilikuwa na nia nzuri sana, na unajua ukitaka kufanya kitu kizuri na ukiona hiki kitu ni kizuri alafu ikatokea kwamba kile kitu kimefeli, unanyong'onyea hata nyimbo nyingine, kama kuna nyimbo nyingine watakurekodi au una idea, kwa sababu una yale maumivu kwanza kwamba da, hii issue yangu imegoma, inabidi yaani hautakuwa na tena nani na ile hope ya kurekodi kuingia studio mpaka kwanza yale maumivu kwanza yapite, kama kwa muda wa wiki moja hivi au wiki mbili hivi, ndio kidogo sasa utaanza kufarijika kuingia studio na kurekodi nyimbo nyingine ambazo una idea nyingine. Issue iko hivyo, inshallah wajala antala, Mwenyezi Mungu atajalia salamati swadida. Basi kama kawaida nitakuja kupata idea nyingine, mambo mazuri yatakuja kufanyika tu, yote kheri. Tumombe Mungu, alhamdulillah.